Biashara ya utumwa duniani ilianza kwa kiwango kidogo mnamo karne ya 15 pale Waarabu walipokuwa wakiwauza raia wa Afrika Magharibi na Afrika ya Kati katika nchi za Ulaya na Marekani. Waarabu walijihusisha na biashara ya utumwa katika Afrika Mashariki kwa muda mrefu. Walikuwa wakiwakusanya watumwa kutoka maeneo ya Afrika ya Kati, Afrika Magharibi na Afrika Mashariki na kuwasafirisha kupitia bandari za Zanzibar na Mombasa kwenda Mashariki ya Kati, India na hata maeneo mengine ya Kiarabu. Katika karne ya 16 biashara ya utumwa ilianza kuenea zaidi wakati wazungu walipoanzisha safari za uvamizi katika bara la Afrika, hasa katika maeneo ya Afrika Magharibi, Afrika ya Kati na Afrika Mashariki, na kuchukua watu kinguvu kuwapeleka barani Ulaya na Amerika kwenda kuwauza. Katika kipindi hicho hicho biashara hiyo ilianza kushamiri zaidi katika Afrika Mashariki. Wakati biashara hiyo ilipokuwa imeshamiri Afrika Mashariki, soko lake kuu la biashara hiyo lilikuwa kisiwani Zanzibar. Leo katika kipindi chetu nataka kuzungumzia historia ya aliyekuwa mfanyabiashara mkubwa wa biashara ya watumwa kutokea Zanzibar. Mfanyabiashara huyo aliyekuwa amechanganya asili ya Kiarabu na Kiswahili alijipatia utajiri mkubwa sana kwa biashara hiyo pamoja na biashara ya pembe za ndovu. Hapa namzungumzia Bwana Tippu Tip. Tippu Tip jina lake halisi alilopewa na wazazi wake ni Hamad bin Muhammad bin Juma bin Rajabu bin Said bin Al-Murjab. Tippu Tip alizaliwa mwaka 1832 kisiwani Unguja, Zanzibar. Jina lake la Tippu Tip limetokana na bunduki yake ambayo ilikuwa ikitoa mlio huo wa tip tip. Hivyo walio karibu naye wakatumia hiyo kama ni jina la umaarufu. Familia yake inatokana na asili ya watu wa Omani. Babu yake Bwana Juma bin Rajab alizaliwa Omani mwaka 1770 na alipofikisha umri wa kiasi cha miaka 23 alianza safari za kutafuta maisha. Bwana Juma alipoondoka Omani na kuelekea ukanda wa Afrika Mashariki, katika safari yake alifika katika pwani ya Mashariki katika mkoa wa Pwani, Tanganyika, na kuanza maisha yake hapo. Baba mzazi wa Tippu Tip Bwana Muhammad bin Juma bin Rajab alizaliwa katika mkoa wa Pwani, Tanganyika mwaka 1807 na mama yake mzazi alikuwa akiitwa Bi Swabiha binti Habibu bin Bushir ambaye yeye alizaliwa Fuoni, Unguja, Zanzibar. Familia ya Tippu Tip ilikuwa ni familia ya wafanyabiashara ambayo ilijulikana katika pwani ya Mashariki kuanzia kisiwani Zanzibar mpaka katika maeneo ya mikoa ya Tabora mpaka katika ukanda wa Ziwa Tanganyika. Mnamo karne ya 19, Tippu Tip alijipatia umaarufu mkubwa sana katika ukanda wa Afrika ya Mashariki kuanzia Somalia, Kenya, Uganda, Tanzania mpaka Kongo, kutokana na biashara zake, hasa biashara ya pembe za ndovu na watumwa. Tippu Tip alikuwa Zanzibar iliyokuwa na wafanyabiashara wa Kiarabu, Wahindi na Waingereza. Watu hawa walikuwa na ushawishi mkubwa juu ya jamii na hii ilimpa fursa ya kujifunza kutoka kwa wafanyabiashara wenye ujuzi. Kutokana na familia yake kuwa na ushawishi mkubwa kwenye biashara za pembe za ndovu, kilimo na biashara ya watumwa, Tippu Tip alianza kushiriki katika biashara za familia akiwa kijana mdogo. Alipokuwa kijana mwenye umri wa miaka 12, alikuwa akisafiri na baba yake na wafanyabiashara wengine ili kujifunza njia za kufanya biashara. Tippu Tip alipata kushiriki safari za ndani ya bara la Afrika kwa ajili ya biashara ya pembe za ndovu na kutafuta watumwa. Safari hizi zilimpa uzoefu mkubwa wa kuongoza misafara ya biashara yenye watu wengi katika maeneo tofauti. Akiwa na umri huo mdogo, aliweza kuongoza msafara wenye watu mpaka 100 kwenda Afrika ya Kati kutafuta pembe za ndovu na watumwa. Katika safari zake za kibiashara, Tippu Tip alijifunza umuhimu wa kujilinda kutokana na hatari za njiani wakiwa katika misafara ya kibiashara. Tippu Tip alifundishwa jinsi ya kutumia silaha na mbinu za kujihami kutokana na wanyama hatari na majambazi waliokuwa wakishambulia misafara ya biashara. Hili lilimsaidia kuimarisha ujasiri na kumjengea uwezo wa kuwa kiongozi wa misafara mikubwa ya biashara. Baada ya kujiimarisha kibiashara na kujipatia mali katika maeneo kadhaa ya Afrika ya Kati, Tippu Tip alirudi Zanzibar kuja kuongeza majeshi na nguvu kazi mpya kwa ajili ya kusogeza biashara zake mbali. Kwa kuwa tayari alikuwa na akili ya biashara, aliamua kuanzisha biashara ya kilimo cha karafuu visiwani Zanzibar. Mnamo mwaka 1867 mpaka mwaka 1870, Tippu Tip alianza kufanya safari kubwa ya kuelekea Kongo, ambako alikwenda kuipanua biashara yake ya pembe za ndovu na pia kukusanya watumwa. Tippu Tip alifanikiwa kujenga vituo vya biashara na kuimarisha ushawishi wake katika maeneo hayo ya Afrika ya Kati. Tippu Tip alijipatia umaarufu mkubwa kwa kuwa na misafara mikubwa ya kibiashara, kitu ambacho kilipelekea kuwa na ushawishi wa hali ya juu kwa viongozi wa makabila ya ndani. Tippu Tip alikuwa akinunua pembe za ndovu na kuziuza kwa bei ya faida kwa wageni wa mataifa ya Ulaya. Pia alikuwa akiuza watumwa kwa Waarabu na Wazungu, hasa katika nchi ya Kongo. Watumwa hao walikuwa wakitumiwa kufanya kazi katika mashamba ya mpira nchini Kongo chini ya utawala wa Wabelgiji. Tippu Tip alijenga mtandao mkubwa wa biashara na kuwa na ushawishi mkubwa kwa sababu ya uhusiano wake mzuri na viongozi wa Kiarabu na Wazungu. Mnamo mwaka 1876 Tippu Tip alikutana na Bwana Henry Morton Stanley nchini Kongo. Bwana Stanley ambaye alikuwa mwandishi utafiti wa Uingereza na Marekani, alikuwa anajulikana kwa utafiti wake wa Afrika ya Kati. Stanley alipokuwa akifanya utafiti wake huko Kongo, alipitia changamoto nyingi sana, zikiwemo ukosefu wa usalama, magonjwa na upinzani kutoka kwa wenyeji. Hivyo Stanley alihitaji msaada kutoka kwa mtu ambaye alikuwa na uzoefu na maarifa kuhusu Kongo na maeneo yake. Stanley alifika sehemu ambayo Tippu Tip alikuwa tayari amejijenga na mtandao wa vituo vya biashara. Tippu Tip alikuwa na uwezo wa kupanga misafara ikisafiri salama bila kubugudhiwa na wahalifu. Kuna hivyo Stanley alimwomba msaada wa kumwongoza katika njia za kuingia ndani zaidi ya Kongo. Jina la Tippu Tip lilisambaa na kufika hadi Ulaya, kwani katika shughuli zake alipata fursa ya kukutana na wasafiri na wapelelezi wa kizungu kama David Livingstone, Vinnie Cameron, Edward Schnitzer, Hermann von Wissmann na Wilhelm Janka, ambao mara nyingi walipata misaada muhimu kutoka kwake. Tippu Tip aliendelea na biashara ya kukusanya pembe za ndovu kutoka kwa wawindaji na wafanya biashara wa ndani ambazo zilikuwa na thamani kubwa katika soko la kimataifa. Pembe hizo za ndovu kutoka Kongo zilikuwa na ubora wa hali ya juu, ambapo Tippu Tip aliweza kuzisafirisha hadi Zanzibar na baadaye kuziuza kwa wafanyabiashara wa Mashariki ya Kati, India na Ulaya. Tippu Tip pia alikusanya watu waliotekwa kutoka makabila mbalimbali ya Kongo na maeneo jirani na kuwasafirisha hadi pwani ya Afrika Mashariki, hasa Zanzibar ambako ndipo palipokuwa na soko kuu la watumwa. Na hapo alikuwa akiwauza kwa wafanyabiashara wa Kiarabu na kupelekwa Mashariki ya Kati na maeneo mengine ikiwemo Ulaya. Tippu Tip alitumia bidhaa kama shanga, vitambaa na silaha ambazo kubadilishana na wenyeji wa Kongo kwa ajili ya kupata pembe za ndovu na watumwa. Wabelgiji walipoingia Kongo kwa ajili ya kuanzisha utawala wao, walimkuta Tippu Tip alikuwa ameshajiimarisha kibiashara katika Kongo ya Mashariki. Mwaka 1887 Mfalme Leopold wa Pili akaamua kumteua Tippu Tip kuwa gavana wa Mashariki mwa Kongo ili kuwasaidia kudhibiti na kuendesha biashara ya pembe za ndovu kwa niaba ya nchi huru ya Kongo.
Tippu Tip alikubali nafasi hiyo na aliweza kuendesha biashara hiyo na kupanua ushawishi wa utawala wa Mfalme Leopold katika eneo hilo la Afrika ya Kati. Ingawa Tippu Tip alishiriki kwa kiasi kikubwa katika kukusanya pembe za ndovu kwa ajili ya Leopold, lakini pia aliendeleza na biashara yake ya pembe za ndovu na kukusanya watumwa. Ushirikiano wa Mfalme Leopold na Tippu Tip haukudumu sana, kwani baada ya muda kulikuwa na mivutano kuhusu udhibiti wa ardhi na biashara baina ya Tippu Tip na maofisa wa Mfalme Leopold, ambao wao walitaka kudhibiti eneo lote la biashara kwa niaba ya mfalme wao. Tippu Tip alipinga juhudi za maofisa wa Mfalme Leopold za kudhibiti kwa nguvu maeneo yote ya biashara na kuchukua vituo vyake vya biashara. Kutokana na migongano hiyo na sintofahamu kubwa kutokea, Tippu Tip akaamua kuachana nafasi ya ugavana aliyopewa na kuamua kurudi kwa Zanzibar mwaka 1887. Tippu Tip aliachana na biashara ya utumwa mwaka 1888 kwa sababu ya mabadiliko ya kisiasa, shinikizo la kimataifa na mabadiliko ya kiuchumi ambayo yalifanya biashara hiyo kuwa ngumu na ya hatari. Mwaka 1890 Tippu Tip alistaafu na aliamua kuandika historia ya maisha yake ambayo ni mfano wa kwanza wa uandishi wa fasihi wa tawasifu katika lugha ya Kiswahili. Dr. Henrik Brod ambaye alimfahamu Tippu Tip huko Zanzibar alinakili hati hiyo kwa Kirumi na kuitafsiri katika lugha ya Kijerumani na baadaye ilitafsiriwa kwa Kiingereza na kuchapishwa nchini Uingereza mwaka 1907. Tippu Tip alijenga himaya kubwa ya biashara ya utumwa katika mwambao wa Afrika, biashara ambayo ilimpatia utajiri mkubwa sana. Inasemekana ni biashara hiyo ilimfanya kuwa tajiri wa pili wa Kiislamu Muafrika katika historia. Mfanya biashara wa kwanza tajiri Muislamu kutoka Afrika alikuwa akijulikana kuwa ni Mansa Musa kutoka nchini Mali. Katika misafara yake ya kibiashara, Tippu Tip alifanikiwa kuwasilimisha watu wengi. Watu wengi waliingia katika dini ya Uislamu. Tippu Tip pia alikuwa akimiliki nyumba moja kubwa iliyopo Shangani na pia alikuwa na mali nyingi sana, lakini kutokana na mabadiliko ya sheria za kisiasa, familia yake haikuweza kunufaika na mali hiyo. Tippu Tip ambaye alikuwa mfanyabiashara wa pembe za ndovu, mfanyabiashara wa watumwa na kiongozi wa majeshi, alifariki tarehe 13 Juni mwaka 1905 kutokana na kuugua malaria akiwa nyumbani kwake Shangani, Mji Mkongwe, Unguja, Zanzibar. Ili kuendelea zaidi kupata habari zetu na matukio mbalimbali pamoja na simulizi mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Swahili Media Network. Mimi msimulizi wako Mwatima Abdullah.